Kwa namna nyingine tena ni kujie na kukupa njia rahisi ya kushinda tamaa ya uzinzi. Njia rahisi ya kushinda tamaa ya uzinzi. Siku nyingine Mungu akinipa neema nitazungumzia tofauti kubwa kati ya dhambi zingine na dhambi ya uzinzi. Tafsiri ya juu juu ni kweli inaonyesha hakuna dhambi iliyo kubwa, lakini kuna dhambi moja kati ya dhambi nyingi ambayo inaweza isiwe kubwa kuliko wenzake, lakini ina uwezo mkubwa wa kupoteza dira yote ya maisha yako hata utakapofunga na kuomba toba ya kiwango cha juu. Sehemu kubwa mnajuaga wazinzi wakirudi kanisani wamerudi na huduma zimerudi, lakini mara nyingi siri kubwa anakuwa nayo yeye mwenyewe, kama aliokoka kweli kweli kweli, kwa sababu kuna tofauti kubwa ya kuokoka na kujiunga na dini na kujiunga na mtume. Naweza kawa na kunena kwa lugha, unanena na miujiza unafanya, lakini kumbe hata habari za wokovu hujui. Sasa njia rahisi ya kushinda tamaa ya uzinzi, sio kuishinda dhambi ya uzinzi, tamaa ya uzinzi. Moja, ukitaka uishinde kirahisi tamaa ya uzinzi, moja, jiepushe na ukaribu na mtu wa jinsia tofauti na wewe, hata kama mumetofautiana umri, hata kama wewe ni mzee, yeye ni binti, wewe ni kijana, yeye ni mama. Kama tu sio mama yako kabisa, jiepushe naye. Unaweza kusema kwa nini hujataja dada? Mara nyingi ni mbali sana mama kujadili wenda wazimu, kuongea wenda wazimu mbele ya mtoto, lakini ni kawaida sana kwa dunia yenye utandawazi na hii ya kidigitali, dada kuzungumzia mpenzi wake, kuzungumzia uhusiano hata mbele ya kaka. Sasa pengine niongee na jambo ambalo ni la hovyo sana, kwamba mzaa mzaa utumbua usaa. Ninaongea hapa, naomba tu uamini kwamba tunaishi kwenye kizazi ambacho dada na kaka wa tumbo moja sehemu kubwa wana uhusiano sana wa zinaa mpaka kuzaa watoto, kwa sababu tu ya kutokuheshimu mpaka huu. Ukitaka kuishinda dhambi ya zinaa kirahisi au tamaa ya uzinzi, jifanye tu hujaokoka vizuri, jifanye tu kwamba wewe huna kiroho sana, jifanye tu kunguru mwoga, uishi siku nyingi. Usiwe karibu na mtu wa jinsia tofauti na wewe bila sababu ya lazima. Itokee tu kwamba mko kwenye basi, mko kwenye ndege, mko kwenye usafiri, uko kwenye bodaboda, ndo umekaa naye. Mko shuleni, umelazimishwa na mazingira na taratibu za hapo shuleni ukae naye. Mko ofisini, umelazimishwa ukae naye. Lakini kama kuna namna yoyote ya kuepuka, ni kweli umeokoka, huna tatizo. Yani mimi wewe nakuona umeokoka kuliko mimi, umeokoka sana, umeokoka. Ni kweli wewe haikusumbui kukaa jirani na mwanamke, sijasemi na kusumbua, haikusumbui wewe. Yesu amekutakasa, umetakasika na uzuri. Naongea na mtakatifu, umetakasika, umetakaswa kwa damu ya Yesu, umetakaswa. Lakini nakushauri Niliye mdogo na mdogo wa imani, nisiye na kiroho, ninakushauri usiwe karibu na mtu wa jinsia tofauti kwa namna yoyote, isipokuwa kwa sababu ya lazima. Usiende nyumbani kwake wala asije nyumbani kwako. Usiwe na mawasiliano ya simu yasiyo ya lazima, visalamu salamu vya kwenye simu, halo halo halo, I miss you, miss you, za leo, umeamkaje, habari ya kazi, habari ya huduma, habari ya utumishi. Najua umeokoka, mnaongea za utumishi. Najua ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, wewe ndo mshauri. Taka nikwambie, akitokea ni binti au wewe ni mama, anatokea ni kijana, ni mwanaume, anakuja tu kuomba ushauri, ni yeye tu. Jana alikuja, kesho alikuja, juzi alikuja, anakuja kuomba ushauri. Na mara nyingi kwenye ushauri wenyewe unakuwa wewe na yeye, lakini tu hata huo ushauri, hata akiwepo mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, mnajenga tu ukaribu wa kushauriana karibu kwa wiki mara mbili mara tatu kwa mwezi, lazima mshauriane, mnashauriana, unamchenga kiroho. Huzini naye, yes. Umeokoka, yes. Lakini tamaa ya uzinzi huanza kufanya kazi. Naongea kokote unakonisikia, naongea na roho yako. Kama unasikiliza clip hii na mtu mwingine, lazima utanuna kusema, lakini mimi hata niongee nao vipi, tamaa hainuki. Hiyo umenuna kwenye kinywa, umenuna kwenye sura, ndani ya roho yako unajua. Kwa kadri utakavyokuwa karibu na wanawake kuwashauri, ndivyo wazo la zinaa utakavyokuwa na muda mwingi wa kulipinga na kushindana nalo bila sababu ya lazima. Mbili, jiepushe na maisha ya urafiki. Jaribu kuishi kwa kujitenga. Jiepushe na maisha ya urafiki. Urafiki. Leo niguse vitu vichache. Siku nyingine nitagusa vitu vingine, lakini pia unaweza ukajifunza zaidi kwenye fundisho mojawapo ambalo nimewahi kuongea huko nyuma, yasema njia rahisi ya kushinda dhambi. Leo nagusa kakipengele kadogo tu, tamaa ya zinaa. Mbili, jiepushe na urafiki urafiki, vikundi vikundi, makundi makundi. Hapa sio swala la jinsia tofauti, lakini tu urafiki wa rafiki zangu. Sisi wote ni mabinti, hawa ni rafiki zangu. Sisi wote ni vijana, sisi wote ni wazee tumeoa, sisi wote ni wamama tumeolewa. Katika wimbo wangu, ukiwa na ndoto kubwa utapigwa vita kubwa, sema mwenye ndoto hupenda kujitenga. Kama una ndoto ya kutaka kuwa salama na kutunza utu wako, heshima yako, utakatifu wako, wokovu wako, hiyo ni moja ya ndoto kubwa kuliko ndoto nyingine yoyote uliyowahi kuota. Kama una ndoto, una namna ndani ya moyo ya kutaka kutunza wokovu ulionao, umeona thamani yake, maana yake, sababu yake kwenye maisha yako, kutunza heshima yako, iwe shuleni, iwe chuoni, iwe nyumbani, jifunze kutokuwa na marafiki na watu watakao kuzoea kirahisi. Yaani uwe ni mtu ambaye wakati mwingi ni mpweke. Nenda tu kwa mtu, Aliye na kitu nachotaka kujua, taka kukijua kile tu, na muda mwingi mfanye azungumzie kile na afanye kile tu. Ukimaliza ukakijua, jitenge na lile eneo. Akija unamwonyesha wazi wazi kwamba nina mambo makuu matatu ya kufanya maishani mwangu: kufanya kazi, kwenda kanisani. Kufanya kazi, kuwa mahali pa kazi, kuwa nyumbani, kuwa mahali pa kazi na kufanya kazi, kuwa nyumbani kwa majukumu ya nyumbani na kuwa kanisani. Sio kila mtu anaingia kubaya au pabaya. Na kwenye maisha ya zinaa alitaka marafiki na marafiki wa kike wazuri tu, lakini ataingiza mchumba wake, huyu ataingiza boyfriend wake, huyu atapokea simu, huyu atatuma message, huyu ataongea hiki, huyu kile kitu kinaanza. Imani chanzo chake ni kusikia. Yani wanaovuta bangi, wezi, makahaba, vingi viliingia kwa kusikia. Kwa usisikie vitu ambavyo sio lazima kusikia. Afadhali ukae na Mungu karibu kuliko kukaa na watu 1000. Jifunze kuwa mpweke. Jifunze. Jifunze. Mimi imenilipa. Mimi nimeokoka mwaka 2000, nimeoa mwaka 2009. Toka nimeokoka nilikuwa kijana niliyekuwa na sifa za kuoa, kwa sababu ndugu zangu na rafiki zangu wengi nyakati zile zile walioa. Mimi sikuoa kwa sababu nilikuwa na ndoto. Na miaka 9 ya kabla ya kuoa, hakuna binti anaweza kusimama na kusema aliwahi kuona nimevutika zaidi. Pengine wakati napotaka kuoa, napo nilimwambia binti wawili watatu, nahisi nikioa unaweza ukasimamia kusudi la Mungu pamoja nami. Sio nilivutwa na mwingine akasema tu mimi na mchumba, nikasema Mungu akubariki na Mungu alinde ndoa yako. Mwingine akasema na mchumba lakini niko tayari kumwacha kwa ajili yako, nikasema wewe hufai, huwezi ukawa mke sawa sawa. Sababu katika hali yoyote ukija kukuta mtu mwingine mwenye ubora kuliko mimi kwa sifa utakazotaka wewe, utageuza mwelekeo. Nataka ujue nimepita maisha ya ujana kwa sifa njema, lakini waulize watu ambao walinifahamu kipindi hicho. Haikuwa rahisi kunikuta na genge la marafiki vijana. Mabinti ndo kabisa, hata nikitabasamu walikuwa na wanatamani apige picha waone nimetabasamu na kwenda kuambia watu kwamba nimemwona live akitabasamu. Haikuwa rahisi. Nilivuka ujana salama. Lakini baada ya kuoa, nataka nikwambie, kuoa hakuzuii tamaa. Kanuni ndio inayozuia tamaa. Oa unavyooa bado tamaa ndipo itainuka mara mbili yake. Mara nyingi mwanadamu kitu chenye thamani na kizuri ni kile ambacho hana. Ukishakuwa nacho kitu hakina thamani tena, sio kikubwa tena. Hata pesa ulitamani 100,000 kwa kuwa ukuwa nayo, kisha ipata sio kubwa tena, utatamani 200,000, 500,000. Mwanamke mweupe, mweusi, mwekundu, si wa kijani, mwembamba, mrefu, ulimtamani kwa sababu ukuwa nayo. Ulipopata uliona mwanamke mfupi, nene, mweupe, mweusi na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tamaa haizuiliki kwa sababu umeoa aina fulani ya mwanamke. Hata jamii fulani inasemaga kwamba ukioa wawili, watatu, wanne, watano, sijui unakuwa umedhibiti tamaa, ni kujidanganya tu. Haizuiliki kwa sababu ya kuoa wanawake wengi au kwa sababu ya kuoa. Inazuilika kwa kanuni. Jiepushe na marafiki rafiki. Jiepushe na marafiki rafiki. Jifunze kuishi maisha ya upweke upweke, peke yako peke yako.
Kama tu biashara yako, kazi yako unayofanya inaingiza kipato cha kutosheleza maisha yako, usitake vikundi vikundi vya tuchangiane, tukopeane, tusaidiane. Tumia vizuri kiasi kidogo ulichonacho, wasaidie hata wasipokuja kukusaidia. Potelea pote, utaiokoa nafsi yako na mtego wa Ibilisi. Mwisho wa yote, mwanadamu peke yako huwezi. Unaweza ukajitenga na maeneo yote hayo, lakini adui akawa amekuvizia mahali. Muda wote wa upweke baada ya kazi utumie kuomba. Uwe karibu zaidi na kanisa au mahali pa maombi, sio kwenye kwaya, sio kwenye kikundi cha wamama wala cha wababa, mahali pa kuomba. Omba sana kila siku. Ule upenyo wa kutokuwa na marafiki wengi usikutengenezee mazingira ya kuchati sana kwenye simu. Nako huko huko utakutana na watu watakuharibu. Ukutengenezee mazingira ya kukaa sana mahali pa maombi. Sio mtu wa kutaka kuwa na habari nyingi, updates nyingi, vingi vinavyoendelea. Kumbuka, taarifa mbaya nzuri kuzisikia, lakini huharibu ufahamu, huharibu moyo. Kuwa karibu zaidi na Biblia, kuwa karibu zaidi na maombi. Omba sana. Tamaa ya uzinzi kitakuwa ni kitu ambacho utaona kabisa hakina thamani maishani mwako kabisa. Unashangaa, haiwezi kukusumbua kuona aina fulani ya mwanamke, aina fulani ya mwanaume. Navyomwangalia utakuwa unaangalia kwa nini hajasimama kwenye kusudi ambalo Mungu alimsimamia. Ukimwona amevaa suruali, amevaa miniskirt, amejilemba, amejichubua, utakuwa ukiangalia kwa nini anaharibu uumbaji wa Mungu. Kwa nini asingesimama tu katika nafasi ambayo Mungu alimkusudia ili kuepusha majuto ya baadaye? Ukashangaa unaona mwanaume, unaona mwanamke, unasikia kulia machozi. Mpaka kikuangalia naona kabisa unalia kwa sababu yake. Na wakati mwingine anajikuta anaanza mpaka kujihukumu yeye tu kwa jinsi jicho lako linavyomwangalia kwa maumivu makubwa, kwa sababu umefuata vigezo na masharti. Kumbuka, na mengi sana naweza kuongea sana kuhusiana kwa jinsi gani uishi maisha matakatifu au maisha yasiyo na majuto mbele, lakini hudhuria ibada za kikosi kazi kutokea kokote uliko, hususan ibada ya kongamano wiki hili kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 16 mwezi wa 12. Haya undani na mengine uliyowahi kuyaona kwenye mahubiri yetu mengi, nyimbo zetu, utakutana nayo kwenye kongamano hili na kwenye ibada za kikosi kazi zinazofanyika katika makambi mbalimbali ambayo sasa tumefungua mlango mkubwa, na hata watu waliotaka sana kuwa na namna za kikosi kazi, sasa tumefungua mlango mkubwa, waje tu wajue taratibu, mambo makuu ya kuzingatia, alafu wakasimame nayo hayo, wakafanyike mbegu ya watu wengine kuweza kutembea katika baraka, mfano wa baraka ambayo Mungu ameturuzukia. Kristo Yesu awe pamoja nawe.